Maendeleo ya mradi ni mzuri, mradi umefika asilimia 28. Mradi ambao una uwezo wa kuhifadhi maji lita bilioni 190 na una uwezo wa kutiririsha maji kipindi cha kiangazi kwa maana ya mwezi Septemba mpaka Novemba lita bilioni 2. Nia na madhumuni ni kuhakikisha mto Ruvu haukauki, muda wote unakuwa na maji. Ukishakuwa na maji mto Ruvu, Dar es Salaam, Pwani na sisi watu wa Morogoro, adha ya maji itatuondoka. Nichukue fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa anaofanya hapa Morogoro katika bwawa la Kidunda. Uwekezaji huu umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 336 kuhakikisha adha ya maji inaondoka nchini kwetu kupitia bwawa hili. Lakini bwawa hili lina faida nyingi. Mbali na kuzalisha maji, wananchi kupata maji safi na salama, lakini utazalisha megawatts 20 kwa siku ambazo vijiji vya Serembala na Kidunda kwa hapa Morogoro vitanufaika na mwingine utakwenda katika gridi ya taifa. Bwawa hili lina manufaa kubwa kwetu sisi wakazi wa Morogoro kwa faida ya kilimo. Tunao uwekezaji mkubwa hapa ambao unasimamiwa na wenzetu TIC kupitia Wizara ya Uwekezaji. Tunalo eneo lenye hekari 60,000 ambalo watu wanalima miwa na mazao mchanganyiko. Bwawa hili litasaidia kilimo cha umwagiliaji katika maeneo yetu. Kwa hiyo tuna faida kubwa katika bwawa hili, na Mheshimiwa Rais tunampongeza kwa dhati kwa kuhakikisha bwawa hili linajengwa sasa, maana muda mrefu lilikuwa zinazungumzwa story hadithi, lakini yeye amechukua uamuzi thabiti wa kuhakikisha analijenga bwawa hili. Tunawashukuru sana Wizara ya Maji kwa kusimamia maono ya Mheshimiwa Rais. Tunashukuru sana watendaji wa DAWASA, lakini tunashukuru zaidi yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Bwawa hili liko Morogoro, lakini awali ilionyesha inanufaisha wakazi wa Pwani na Dar es Salaam, lakini kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, vijiji vilivyopo katika kata za jirani, kata ya Mkulazi, kata ya Ngerengere, kata ya Matuli, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, bwawa kabla halijakamilika vijiji hivyo vipate maji. Na sisi watu wa Morogoro tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Imani yetu kwake ni kuhakikisha kulinda miundombinu ya maji ya bwawa hili, ni kuhakikisha tunalinda vyanzo vya maji ya bwawa hili, lakini kuhakikisha tunalilinda ili kuhakikisha halichezewi. Ile azma ambayo anaifikiria Mheshimiwa Rais ya kujenga bwawa hili inawanufaisha Watanzania wote. Niseme mali hii ni ya Watanzania, ni ya Watanzania wote, si mali ya mtu binafsi. Sisi kama Watanzania tushiriki kulinda miundombinu yote ambayo inanufaisha na inaleta maendeleo kwa Watanzania. Tujenge tamaduni ya kulinda miundombinu ili kuhakikisha sisi Watanzania tunanufaika. Unapoharibu miundombinu ya maji unakwamisha Watanzania wengi. Sisi kama serikali ya wilaya Morogoro hatutokubaliana na jambo hilo na hatutokubaliana na fedha za Watanzania zichezewe, kwa sababu bilioni 336 ni fedha nyingi, zingeweza kufanya jambo lingine lolote. Sisi tupo hapa kama wasaidizi wa Rais wilaya Morogoro, tutahakikisha tunauangalia mara kwa mara yale malengo na madhumuni yaliyoanzishwa kujengwa bwawa hili yanatimia, na tutalinda huu mradi kwa wivu mkubwa sana. Dr. Samia oye!